Mambo.
Poa. Naona vile maajabu kukutana na wewe.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Aisee, namshukuru sana Mungu. Kwa kweli, yani naweza nikasema ni kama vile mimi Adamu, wewe ndiye Hawa.
Au.
Wewe ni msaidizi wangu, yani umekuja muda sahihi kabisa. Unajua jinsi gani nilivyokuwa nampenda Nana. Nana nilikuwa nampenda sana tena sana.
Wewe tena.
Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi hatuna mawasiliano naye. Kwa sababu zisizojulikana. Ameniambia kwamba nifute namba yake na yeye anafuta namba yangu. Hataki tena kuonana na mimi. Na nimejaribu kutumia kila jitihada ili nimpate. Sikuweza kumpata. Kwa hiyo nilivyokuona wewe ndio maana nikasema wewe ni Hawa, mimi ni Adamu. Umekuja muda sahihi na kutuma uende ukanisaidie.
Sawa, naweza nikaongea naye, lakini mi mamangu ashaniambia nisiwe na rafiki wa aina yoyote, na endapo akinikuta nina rafiki wa aina yoyote, mamangu ni mkorofi yule, na akisikia nimeenda kwa kina Nana au Nana kaja nyumbani kwetu, nitapata matatizo. Mamangu wa moto yule. Yaani hapo labda nikikutana naye njiani nitaongea naye, ila nisipokutana naye njiani, sitoweza kukusaidia kwa chochote.
Msaada upo kwa sababu wewe pale nyumbani kwao ni kama nyumbani kwenu. Yaani pale muda wote ukijisikia kwenda unaenda muda wote.
Lakini sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwani wewe hujaona wanawake wengine hadi Nana tu peke yake?
Sikia nikwambie dada yangu. Kila ndege hutua mti upendao. Mimi nahisi moyo wangu umetua kwake. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Basi sawa, mimi nikutana naye nitaongea naye. Au sio?
Nitashukuru sana.
Akikubali akikataa mimi nitakwambia.
Sawa. Ulikuwa unaelekea hivi?
Niko naenda pale kwa Manki.
Basi sawa, mimi nilikuwa naenda kwa rafiki yangu mmoja hivi. Nafikiri tutawasiliana.
Haya, sawa.
Ipo hivi, nitakupatia pesa ni kwa ajili ya matumizi. Nitajitahidi kukuhudumia na nitahakikisha kile kitu unachokihitaji mimi nitakufanyia, na yote huwa anafanya kwa sababu usije ukatoa hiyo mimba. Chochote unachokuwa na shida wewe niambie.
Hii pesa ni nini?
Hiyo ni kwa ajili tu ya matumizi.
Endelea kutoa pesa za matumizi, lakini ukae ukijua mimba itatoka tu.
Naam. Naam. Majibu gani unanipa?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Samahani, sio Khadija nimemkuta.
Khadija hujamkuta, mbona tangu muda kampeleka mama yake kijijini?
Mbona hata hajaniaga?
Unajua mapepe yake labda ndo akasahau kukwambia.
Kwani anarudi lini?
Kusema anarudi lini hajatuambia, ila ninavyomjua mimi atarudi wiki 2 hizi au mwaka mpya.
Basi sawa, ina shida, mimi nilikuja tu mara moja kumuona. Mimi naomba niende.
Ah, sawa.
Ah, sawa, baki salama.
Ah.
Ah, Sanyewa. Vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima. Afadhali hata nimekuona. Sasa hivi umerudi uraiani sasa. Sasa hivi sikuogopi tena. Maana masomo umemaliza.
Lakini ufanye uolewe.
Nani wale aliyokuambia kwamba mimi nataka ndoa?
Sasa kwenye dunia hii ni nani asiyetaka ndoa? Mbona unauliza maswali ambayo hapo?
Ongea ulichonisimamishia hapa, usianze kuniambia upumbavu.
Basi sawa. Labda nizungumze tu kitu ambacho nilichokusimamishia. Laiti kama ingekuwa ni zamani, ningetuma njiwa apeleke taarifa. Lakini kwa sababu wewe upo, naomba nikuagize kwa rafiki yako Nana. Naomba ukamwambie kuwa nampenda na siko tayari kumpoteza kwenye maisha yangu. Anisamee yote yote niliyomkosea. Aje tugange ajayo mama. Nakuomba uende ukafanye hivyo.
Mlipokuwa mnaanza mahusiano na Nana mimi nilikuwepo? Eti mwanza kunihusisha kwenye mambo ambayo mimi sikuwepo. Mlianza vipi? Mmemaliza vipi? Alafu mimi tena nije kushiriki mwisho. Siwezi hiyo kazi. Siku nyingine usinisimamishe kama una maada za kijinga.
Kwa shule ndo amewafundisha hivyo ujeuri.
Wewe asubuhi asubuhi mguu na njia unaenda wapi?
Si nilikuwa nakuja kwako huku.
Ndo asubuhi yote hii.
Nimetaka nije nikuone maana nimekumisi tena shoga yangu, si unajua tena.
Ungekuwa unataka kuja nyumbani asubuhi ungekuja hata saa 12, ungekuta mivyombo ndi, uwanja mchafu, ningekaa nikanyosha miguu, rafiki yangu yupo atanisaidia.
Jamani, ila mimi sasa hivi nishamaliza kazi zangu nyumbani, ndio maana nimeona nije nikuone.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naenda pale hivi juu nikatembee tembee, maana hata sina kazi ya kufanya nyumbani.
Haya. Wewe tena umenifuata hadi huku.
Mambo. Hivi wewe nikufuate kwa nini?
Sasa kilichokuleta huku nini?
Alafu siongee na wewe, umesikia? Hivi wewe mshamba nini?
Mimi mshamba tena, wewe mjanja eh?
Kaa kimya, atakubutua huyu.
Jaribu uone, jaribu uone.
Nimesongea mara mbili.
He, kwa hiyo nikalisha kimya na babangu anikalisha kimya. We, he.
Kwa hiyo unaendelea kuchonga, sio?
Kwa hiyo utanifanyaje?
Hivi unachukuliaje? Unaona kama sina akili, si ndio?
Kwa hiyo utanifanyaje?
Wewe nitakuzabua wewe.
Sanyiwa, jamani,
Jaribu uone.
Nitakupiga.
Jaribu.
Sanyiwa, kaa kimya jamani. Vipi? Nipo hapa.
Mwacha nipige.
Hivi mbona dharau?
Wewe, sikia nikwambie. Wanaume hawagi hivyo. Mbona unalopoka lopoka?
Mwanaume wa ovyo, muone.
Achana na mshamba huyu. Alafu mimi siongeage na watu wasiokuwa na akili.
Sanyiwa, naomba basi nyamaza basi tumsikilize, huenda ana shida yake.
Sikia.
Unabishanaje na mwanamke?
Huyu anakela sana huyu.
Muone muone.
Hata kama anakela, huyu ni mwanamke, mwache, yaani huyu ni mwanamke, ni tofauti na wewe.
Achana nayo bwana. Vipi lakini?
Safi.
Vipi lakini kuhusu ile issue niliyokuagiza, umefanikiwa?
Hapana, sijafanikisha. Na endapo ningekuwa nimeshafanikisha, ningekuwa nishakutafuta.
Basi sawa, mimi nikuombe uendelee kulifanyia kazi.
Sawa, nitaifanyia kazi, usijali.
Ovyo.
Wewe na umezidi, unamweza yule.
Namuweza, angejaribu aone.
Una nguvu eh.
Naweza ndio, au na umenisahau. Hey.
Basi sawa. Kama uko unakuja kweli nyumbani, naomba tuongozane huko.
Tuondoke huko.
Toka juzi. Sasa hivi hali ya mama kidogo afadhali. Inaendelea vizuri, kwa sababu dawa za kienyeji hizi zimemsaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana kwa hiyo pia mama ni kweli yapaswa kumshukuru Mungu kama anatuamua yuko vizuri, tumshukuru Mungu sana kwa kweli. Maana nimerudi hapa, nimemwachia baba kule, mama kuja kupambana pambana na hata chochote kitu nije kuwatumia. Sawa, ni vizuri, utampa pole yake. Sasa mimi niende zangu huko mbele nikawa natafuta.
Asante. Mambo vipi? Asante. Samahani, Khadija nimemkuta.
Khadija hayupo.
Basi akija utampatia huyu mzigo wake. Ukija mwambie cha nazi ndo nimemletea.
Sawa, hamna shida.
Haya. Shinde salama.
Zamzam, nimekuita hapa kwa jambo nataka tuzungumze mara moja kuhusu yule mpangaji mwenzetu kule, yule Zumba.
Niambie. Zumba huyo.
Fanya mpango, ongea na mama yako Zumba apewe notice aondoke pale nyumbani. Zumba ni malaya. Zumba ni kicheche afai, kakahaba ka kiume kale. Kanaingiza wanawake kila siku. Mbaya zaidi anaingiza mpaka wanafunzi wa shule. Ipo siku utakuja maaskari mule ndani. Either tukamatwe wote ama ukamatwe wewe na mama yako.
Ni kweli unachokiongea, lakini ninawaza kuwa mama nikiongea naye sijui kama anaweza akanikubalia.
Wewe una ushawishi mkubwa kwa mama yako. Ukiongea na mama yako anaweza akakuelewa 100%. Na hata yule mpangaji mwenzetu yule Shido alishawahi kumwambia mamako akaenda mpaka serikali za mtaa, lakini kimya. Fanya mpango, ongea na mama yako ili jambo aifanyie uvumbuzi, yule pale aondoke, ampe notes. Kwanza wewe ushangai tu, mimi niko peke yangu mle ndani, mstaarabu, sina mambo za wanawake wanawake.
Sasa na mimi ndo nilikuwa najiuliza, we mbona kimya, sioni hata vindala vya mwanamke au mwenzetu hujakamilika?
Na ndio maana nikataka tumalize kwanza hili swala, sasa tukae mimi na wewe tuzungumze, tuwe
We nini?
mapacha.
Mimi na wewe. Aha, ndo unapata jibu. Kumbe unataka nimtoe yule, niongee na mama amtoe yule ili wewe ulisi na yani uchukue nafasi ya uwe kama baba mwenye nyumba.
Sasa sikiza, achana na ile habari za mimi na wewe. Sio lazima. Cha msingi ukaa ongea na mama yako.
Sawa, mimi mama nitaongea naye, lakini kuhusu wewe na mimi sahau. Takuchenchia au nikusemee kwa mama?
Hilo la mama yako wewe liache. Kuna wale marafiki zako wale ameshapita nao. Yule rafiki yako nana yule ana kibendi. Sasa hivi anatembea hivi.
We.
Kwa makini.
Nana ana ujauzito.
Mbaya zaidi sasa usipokaa vizuri na wewe anakupiga yule.
Ah, we. Nani kasema? Ah, aliowazoea ndo atapita nao.
Anaga kafupi kanene kana kitambi kama malaya, yani kakahaba ka kiume kale.
Basi sawa, mimi nitaongea naye mama. Najua tu atanielewa. Nitaongea naye.
Fanya mpango, ongea na mama wako ili swala ise ni muhimu sana. Utakuja kunishukuru.
Sawa. Nitaifanyia kazi.
Utakuja kunishukuru.
Sawa, nitaifanyia kazi.
Fanya kaka kazi hilo hilo.
Haya. Kanipa nani? Sio cha nazi, sio cha manzi huyo. Okay.
Ndugu yangu, nimefanya kama ulivyoniambia. Nimenunua zawadi, nimempelekea.
Safi kabisa. Lakini amepokeaje?
Kiukweli mimi sijamkuta. Ila kwa jinsi nilivyoiacha, mimi na imani atapewa na ataipenda.
Bwana, nikupe hongera sana kwa hicho ulichokifanya. Umefanya kitu kizuri sana.
Vipi upande wako?
Kwa upande wangu mimi bado.
Cha kufanya hakuna kukata tamaa. Yaani ni kupambania. Yaani tunapambana mpaka tujue hatima ya mapenzi yetu. Wewe unapambana na mimi napambana kwenye upande wangu wa vizawadi zawadi. Yaani hapa nachotaka sasa hivi ni zawadi, kila zawadi. Napeleka zawadi hii, kesho zawadi hii, kesho kutwa zawadi hii. Peleka hii.
Bas. Hicho ndio kimebaki cha msingi.
Na sasa hivi cha kufanya.
Hii ndio zawadi. Ndio hii. Wewe mwanaume mimi wakuletea mimi kichupi hiki cha mdogo wako.